Kibenge TV.
Karibu kipenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange na leo tuko katika kipindi kipendacho Home is Home. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kujua ramani ya nchi yako. Na katika kipindi chetu kia leo tumetembelea katika quartier Kasenga ambapo nakwenda kukutanisha na baadhi ya wadariste ambao baadhi ya watu wanaongelea kuwa ndo watu ambao wanaleta usalama mdogo hapa kwetu nyumbani, na nitakutanisha na mtu ambaye ni msimamizi aidha muhusika ambaye anakuwa anawalinda sana hawa wadariste ambao ni Warundi, na atakwenda kutambia mawili matatu ambayo anakuwa anayapitia hapa. Hao jambo, Anaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa Presida Kipupa, natumika katika shirika ya Taxi Velo na axe ya Poro Kasenga.
Na unaweza ukatuambia kwanza ni nini ambayo inaleta nini ambao kwanza kazi ambazo unazozifanya, kipi ambacho kinakuwa kinasumbua sana?
Bo, sisi tunatumika kazi ya Taxi Velo hapa Kasenga Poro, tunachangana na badariste ba Kirundi na badariste ba Kikongomani. Bo, hatuoni tatizo yoyote yenye iko, maana sisi sote tuko tu sawa na hatuoni confusion yoyote yenye iko kuhusu habari ya upotevu wa mizigo na mingineyo.
Vipi unaweza ukaniambia kuwa hauoni habari yoyote ambayo iko katika ukosefu wa mizigo na vinginevyo, wakati kuwa gisi ninavyosikia wanasema kuwa wadariste Warundi ndo ambao wanaleta usalama mdogo kwetu hapa Uvira. Vipi wewe unazungumzia hili kama wewe president wa wadariste?
Bon, mimi naweza kuzungumzia juu ya usalama mdogo wa mizigo tu, lakini vingine siwezi zungumzia. Upande wa usalama mdogo wa mizigo tunaona kama usalama uko mzuri, hatunaoni kibaya kia mizigo kupotea na mengineyo.
Kwa swali langu lingine ambalo nataka kukuuliza, vipi wewe ni Mkongomani ni Mrundi?
Mimi ni Mkongomani wa asili 100% kabisa.
Unaweza ukatukutanisha na Mrundi yoyote kwa wadariste wote ambao wako hapa?
Bila shaka.
Basi naomba.
Ndio.
Ya mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kuwa huyu ni president ambaye iko hapa, ambaye ni president yuko hapa, ni president wa Dariste ambao wako hapa Warundi, wanakuambia kuwa wanachangana na Warundi na Wakongomani, na kama alivyoniahidi kuwa atanikutanisha na Murundi, na ni huyu hapa ambaye ananikutanisha naye. Au jambo baba?
Jambo mama.
Majina?
Ezekiel.
Ezekiel, tuambie, tunasikia kuwa katika usalama mdogo ambao uko kwetu hapa Uvira, hapa jijini kwetu Uvira, wanasema kuwa Warundi ndio watu ambao wanaleta usalama mdogo hapa. Vipi na wao wanafikiana na hii au?
Hapa gise sisi Barundi tunaishi kwamba tunaishi mzuri na Wakongomani, tunachangia makazi. Sisi tuko badaristi, lakini wanatuonea, wanasema kama si Barundi ndo tuko tunaita vitu vibaya humu. Lakini si ba mingi hatuna vibaya vyetu, babaya bako, lakini sio watu wa mingi tunaweza jua kama ndo tunafanya matatizo kama hayo. Kibaya tunaona wanatukamata bila sababu hata kwenda kitambulisho, maana yake kitambulisho akifanye kitu unaonekana saa muuaji au mwizi, lakini baumo ba mingi tunaishi nabo mzuri.
Unaweza ukatuambia kuwa we tokea mwaka gani huko humu na ni kitambulisho kwa gisi unaenda kuchukua vitambulisho, nini ambayo inakuwa inasumbua sana sana unaenda kuchukua kitambulisho cha kuishi humu ndani?
Mie nicha maiza vitambulisho kama ni viine sepejere ine na maza miaka 4 naishi humu. Niko natumika hii kazi yangu ya budaliste. Lakini na hivi magumu yenye ilifika wakatukamata, na mie nilikuwa naenda kushamba juu natumika kazi na ingine wakati naenda kushamba kulima, nilikuwa naenda kulima asubuhi wakanikamata, ilikuwa samedi wakanikamata, nilikuwa na kitambulisho, hawakuangalia kitambulisho. Ni Mungu alinisaidia na mie bangekosha ni beba Burundi. Wengine wenye tulikuwa nao walibeba Burundi, hatujue gisi biliendeka hai. Ba mingi wenye walibeba Burundi walikuwa na vitambulisho.
Ina maana wanamchukua mtu anamrudisha Burundi wakati iko na kitambulisho chake. So faida gani ya kuwa na hicho kitambulisho sasa?
Hiyo makosa yenye iko yeko, mtu anauza kitambulisho juu kimupatie uhuru bwa kuishi kwenye anaikala. Ndo cheki kinatuma tunauza vitambulisho, lakini hiyo siku gisi wanatukamata hawakuwa wanaangalia vitambulisho, hatukujua ni nini. Na hivi wanasema tukingai tunakamatiwa, hatujue kosa yenye tuko nayo.
Kuna hoja fulani nimesikia katika mitandao ya kijamii, kuna mtu ambaye amelalamika kuwa Warundi mko wengi sana humu ndani na kupitia nyinyi, yani mtu anakuwa anafaa akinunua mzigo wake, tuseme mfano sokoni, ananunua mzigo wake, akitafuta mtu wa kumbebea, akiita Darisa anakuja ni Murundi, akija ni Mrundi, kimpa tu adresse fulani, nabeba mzigo wangu sijui mji 24, nabeba mzigo wangu sijui wapi, hapo hapo Darisa anakuwa ameshapajua na anajua nyumba yake. Je, hiki ambacho huyu mwanamama, kama ni mwanamama kama ni mwanaume sijui, ni hoja nimesikia ameongea ukweli, aidha alikuwa tunataka kufurahisha watu?
Hivyo nadhani ni kufurahisha watu, lakini kwao gisi tuko mtu anakupatia address unamwebea vitu vyake kwa nyumba. Kila siku ba mingi wanatupendaga, wanatupatia makazi na wenyewe wanatuchukia. Wanasema Barundi nayo siku alikuwa anatukamata kwa anasema Barundi beba rudisha kwao, rudisha kwao. Hakuna nchi yenyewe inakosa ba étranger.
Wanasema kuwa eti ukisikia mlio wa risasi unalia, haiwezi kosekana kuwa Warundi wako ndani. Yani ukisikia kavita kadogo Mrundi iko ndani, yani kila kenye utasikia utakosema Mrundi. Je, tuambie kuhusiana na aina.
Hatujajua vile manake kila kitu chochote wanasema ngo ni Barundi. Hata baibe hata wafanya hayo wanasema ngo ni Barundi baliiba. Hatujue kama ni nini. Ndio maana wanasema ngo tuko ba mingi Barundi ngo ni ba mingi. Ba mingi bako kabisa, tuko badaliste ba motare na wenyewe wanatumika mgikoni na wenyewe wanatumika mu mashamba, tuko kabisa. Lakini wangekuwa wanatuchukia wangetwima kazi, basi tungerudia kwetu. Kibaya kizuri wanatupenda, wanatupatia kazi.
Na mpenzi mtazamaji,
Ni Kibenge TV.
wasiliana na sisi, usikose kupiga namba ambazo zinatembea chini ya skrini yako. Na kama nilivyokuambia kuwa niko katika kipindi cha Home is Home, na kipindi cha leo nimetembelea Kasenga ambapo ninaenda kukutana na wadaristi ambao watakwenda kutambia mawili matatu. Vipi kaka, sijamaliza swali langu, nataka kukuuliza kuhusiana na Wakongomani wanalalamika sana kuhusiana, wanataka waifukuze MONUSCO itoke hapa bairudishe kwao. Vipi wewe kama wewe unazungumzia?
Hivyo hatuvijue vile, hivyo hatuvijue. Sisi tunajua vyenye tulikuwa kuhangaikia hemo tu. Kama ni mili vya tunapata wasenye sana ile ile. Hivyo hatuviangalie kabisa, hatuvijui.
Mfano wewe ungelikuwa kama sasa vile Mkongomani, ah? Kama wewe Mkongomani sasa unasikia hizo habari, wewe ungefanyaje?
Ningekuwa navifuatilia na nasikiliza makuru kama hayo hayo, lakini siwezi yafuatilia juu. Niko mwetaranje na kuya kutafutisha maisha tu.
Okay, asante sana. Nataka uniambie neno lako la mwisho, unaweza ukasema kama ujumbe unaweza tumana kwa serikali ya Kongo ambayo inakwenda kama nyinyi mnavyosema kuwa mnaonewa, serikali ya Kongo za watu ambao wanawatazama. Ujumbe wako wa mwisho nini unaweza ukatuma?
Badusamee kweli, basikuwe wanatukamata saa wanyama saa hadui, badusamee kabisa, tuko bahangaishi saa badaliste. Wewe wanakukamata wanakuzoa wanakutia mkali bila sababu, kakinga kako wanatia pembeni ya barabara. Sio vitu vizuri kabisa, badusamee kabisa.
Naam, asante sana. Sema jina lako kwa mwisho basi.
Ezekieli ndo jina yangu.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kuwa nilikuwa naongea na Ezekiel ambaye ni Mrundi ambaye amejitetea mawili matatu ambayo umeyasikia, na narudisha mic yangu kwa Presida wa Warundi, labda naye anaweza akatuambia mawili matatu ambayo alikuwa yamesalia. Vipi, wewe ni Mkongomani mzalendo, wewe ndo nitauliza hili swali maana Mrundi amekwepa. Niambie vipi kama leo aidha kesho yake watu wanalalamika kuwa wafukuze MONUSCO wairudishe nyumbani kwao, sijui njo nayo pia inachangia kuleta usalama mdogo hapa kwetu. Wewe naona unaongea nini kuhusiana na hii?
Bon, nitaka kujibia kwanza pale kusema niko president wa Barundi, hapana. Mie niko president wa association ya hapa Kuporo, Poro Olga. Ndio nasimamia darise karibia darise 40. Mnachangana Barundi na Bakongomani, tunatumika kwa amani na upendo na bila bwizi yoyote. Habari ya MONUSCO sisi bila tuangalii. Sisi tuko tunaangalia tu yetu tutakula mchana basi. Bila ya MONUSCO sisi hatujile na husu serikali yenyewe ndio inapaswa kufanya vile. Ndio hiyo.
Na unatuambia nini kama neno lako la mwisho na we kama vile president wa association ya nini?
Ya taxi velo hapa Kuporo.
Ya taxi velo hapa Kuporo. Nini kama neno yako ya mwisho unaweza ambia mtazamaji ambaye anakutazama?
Hii mimi neno yangu ya mwisho ni kusema kuwa kwa sisi sote wenyewe tunatumika kwa hapa Kuporo, tunatumika kwa upendo na uaminifu. Hatuyaona matatizo yoyote ile. Labda ingine serikali yenyewe ndio itajua kufanya.
Na nimeona kuwa mmevaa sare, jinsi ninavyowaona nyinyi wote. Kwa nini mnavaa hizi sare kwani?
Ndiyo. Hiyo tunafanya hii sare juu ya kujikamilisha kama tuko association yenyewe tunatumika ku Poro Kasenga. Tuko na manimero zetu hapa zinaandikwa kwa mgongo. Unaweza kuja na mzigo wote unaotoka kukinga lazima tuangalie. Juu ukipotea tutaufuatilia na darise wa hapa Mangvala Jile Njo anapasha kubeba mzigo, sababu akipotea tutamtafuta na tutajua kisi mzigo unaenda, lakini nyuma ya gilet hatuna naye habari.
Ni Kibenge TV.
Kama ulivyosikia ndugu mtazamaji, gisa anavyozungumza, wanakuambia kuwa kukua kwao hapa wanatafuta mlo ya watoto ambao watachokikula, familia zao, gisi wataishi. Na ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange, niko na cameraman wangu tukisindikizana anaitwa KL. Na mengi zaidi utakwenda kujua katika vipindi vijavyo vya Kibenge TV. Usikose kujiunga na channel yako ambayo piga namba ambazo zinapita chini ya screen yako, utakwenda kujua mengi zaidi. Tukutane tena katika wiki ijayo. Kwa heri na karibu.
Ni Kibenge TV.